Lakini usiende kusoma chuo chochote bila mkuu wa usalama barabarani mkoa kufungua mafunzo au DTO, mkuu wa usalama barabarani katika wilaya. Na mafunzo hayo yanakuja kwa barua. Lazima awe na barua ambayo imesainiwa na IGP, imesainiwa na RPC, imesainiwa na RTO, ambaye mimi na direct kama sitaweza kuja Babati, I mean Kiteto, DTO atakuja kusimamia na lazima aripoti. Na kwenye mafunzo yale lazima askari wawepo. Askari wa kitengo cha elimu lazima wawepo. Kwa hiyo wanapochukua majina yote na namba zote, chuo kinakuwa kinatambulika. Huwezi ukasema chuo ambacho hakijapitia mlolongo kuanzia makao makuu kwa afande IGP ambaye anamdirect aje kwenye mkoa husika kufanya shughuli ya ufundishaji na mwisho wa siku kutoa vyeti. Kwa hiyo hilo kama mlifanya bila kujua au bila kufuata taratibu. Lakini tunaoleta sisi kwenye serikali hii lazima wapitie makao makuu. Kwa hiyo niwahakikishie, kwa sasa hivi diwani yeyote ambaye anataka kuorganize vijana waweze kusoma, namba za simu nimetoa, nitahakikisha nitasimamia mpaka wapate leseni na mafunzo stahiki. Lakini kikubwa, leseni ya serikali ni shilingi 70,000. Na hiyo shilingi 70,000 unatoa kuanzia shilingi 10,000 ya lena na zote hela unalipa kwa kupitia control number. Hakuna hela unatoa mkononi. Hela zote kwa control number. Serikali vitu vingi inalipa kutumia control number kupitia kwenye simu yako ya kiganjani, unalipa pesa zako, unapata risiti, unaenda TRA unachukua leseni yako. Kwa hiyo hakuna hela itatolewa mkononi, kwa hiyo hakutakuwa kuna wizi wa aina yoyote. Ninachowashauri tusome, tupo kwa ajili ya kuwasimamia na kupata vyeti pamoja na leseni. Mimi binafsi kama RTO nahusika moja kwa moja kwenye leseni. Unapokuja na kutaka leseni, kwa mfano kama wewe unakuja kurenew, utake leseni mpya, umeshasoma, una cheti, isha expire, unataka leseni mpya, ni shilingi 70,000 kwa sababu umekaa muda mrefu hujarenew, kwa hiyo unakuwa kama unapata leseni mpya. Kwa hiyo kama kuna gharama zingine TRA watazisema kwenye mfumo na wanakuambia kwenye simu yako direct, kwa sababu una apply kila kitu kwenye mfumo. Kwa hiyo wanakuambia direct unatakiwa ulipe kiasi fulani kwa sababu hujalipa leseni kutokea mwaka fulani. Kwa hiyo niwahakikishie swala zima la utapeli kwenye leseni limekwisha. Serikali imeweka mfumo mzuri kwamba hela inakwenda moja kwa moja TRA kupitia mfumo wa kulipa kwa kutumia control number. Nimehamia hapa na miezi 7 sasa. Wameshakuja wafundishaji kutoka kwenye vyuo vya kufundisha mafunzo ya udereva kwenye ofisi yangu zaidi ya 4. Wanakuja kwenye wilaya hawapati watu, wanapata watu wawili watatu, kwa sababu ile ni gharama. Wanatakiwa lipia shilingi 20,000, wakati mwingine mpaka shilingi 40,000, ili utakapolipia uweze kupata na leseni. Unafundishwa mafunzo, ukishamaliza kufundishwa mafunzo unatakiwa upewe cheti. Kile cheti kitakusaidia wewe na wewe anakufundisha anatakiwa kisha anakukabidhi na leseni. Anakufundisha, anakuja kwetu tunafanya process ya leseni, unakuja kupata mpaka leseni. Shida inakuja, vijana wa bodaboda wengi wanakuambia hawana hela. Wanaweza kupeleka hela kwa mwajiri kwa kipande, akitoa shilingi 40,000 ya mafundisho au shilingi 70,000 ya leseni, wanakuwa wanakataa. Kwa hiyo wanarudi unakuta hawafundishi. Wamekuja mara ya mwisho walikobahatika kufundisha ni Hanang. Watu wamejitokeza karibia 20, lakini wamekwenda Kiteto, wamekwenda Simanjiro, Babati mjini, wameondoka bila kufundisha watu. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa madiwani, tutakapopata program DTO akizitangaza, waambieni vijana wenu waseme wanataka kufundishwa. Mheshimiwa Diwani, naomba uwe wa mfano. Mimi ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Manyara, lakini tunakwenda kwenye wiki ya usalama barabarani. Waheshimiwa madiwani, tunapiga simu kuomba kwamba mpiga kura wangu, mwananchi wangu, mheshimiwa mbunge ukiwa mmoja wapo, unasema mwananchi wangu, mpiga kura wangu hana leseni, hana element, hana chochote ambacho kinamfanya ajue kuendesha, hana kadi yote ya kuendesha gari, lakini wanakufa wangapi? Nikisema takwimu wanaokufa kwa ajali za pikipiki hapo kwa hapo hapa Kiteto ni nyingi. Na tukiangalia Kiteto jiografia yetu jinsi ilivyo, tuna barabara zetu ni za vumbi. Nashukuru serikali sasa hivi tunaona imetoa matangazo na maelekezo kwamba tunakwenda kutengeneza barabara za lami kutoka Kongwa mpaka tunakwenda Tanga na kuendelea. Lakini lini tutakwenda? Vijana wetu ambao tunasema wapiga kura wetu wengi wanakufa kwa bodaboda, kwa pikipiki, kwa sababu hawana elimu ya usalama barabarani. Kuliko kusema umuombee, upigiwe simu amekufa, mweke kwanza chini tumpe elimu. Chombo kinaendeshwaje, anakwendaje, anarudije. Wengi hapa hamtakataa katika kata zote nilizoziona kwamba hakuna bodaboda wamekufa kwa ajali za bodaboda za barabarani au vilema tunaowaweka katika familia zetu ambao wanaleta umaskini mkubwa kwenye familia. Kwa sababu akishakuwa kilema, kama alikuwa anaingiza, sasa hivi tunaanza kumhudumia. Lakini madiwani mpo, mnaombea dhamana, mnaombea wasilipe faini, lakini mnasahau kuwaambia kwamba wanatakiwa Kuhakikisha kwamba wanajua sheria za usalama barabarani na wakati gani waendeshe vyombo na wakati gani wa overtake watu, wakati gani wafanye kitu gani ili kuavoid ajali, umaskini na vifo visivyokuwa vya lazima. Niwaombe madiwani ambao ni watendaji wakuu sana kwa wananchi ambao wanawategemea, naomba muhakikishe vijana wenu wanapata stahiki sahihi za uendeshaji wa vyombo vya moto kupunguza ajali za barabarani. Sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, najua una chombo cha moto. Tumeleta stika ambazo zimetolewa kwa jeshi la polisi kwa wananchi kwenye wiki ya walinda kwa usalama barabarani, na ndio nimefungua hapa kwa mara ya kwanza kwamba pikipiki shilingi 2000, magari binafsi shilingi 5000, magari ya biashara shilingi 7000. Yeyote mwenye chombo cha moto, kabla tujaanza kukamatana na kulipa faini, nenda pale polisi traffic, kata, chukua kadi yako salama barabarani, weka kwenye chombo chako ili unapoendesha uonekane uko salama.